Nilizaliwa bila bahati, maisha yamenichoma taratibu. Taa ndiyo shule yangu, chupa ndizo riziki yangu. Mama yangu kitandani analia, macho yake yamejaa maumivu. Nimejaribu kupambana, lakini dunia inani.
Ah, mama mdogo.
Aha.
Shikamoo.
Habari, hujambo?
Sijambo. Mimi ndo natoka.
Ah, leo unatoka bila hata mfuko wa makopo?
Hapana, leo siendi kuokota chupa. Kuna sehemu tunafuatilia hela.
Hela? Hela zinatafutwa na hela. Sasa wewe mtu uko mchafu mchafu hivi kweli, mtu atakupa hela? Si ataona kwamba huyu hata sio mwaminifu, sio nini? Eh?
Hapana, huyo mtu ninayefuata hela ni rafiki yangu, ni mtu ambaye ananijua sana.
Mnajuana?
Yeah.
Ah, wanangu wewe. Ah, na mtoko wa leo. Hiyo sukabutula hiyo shoboka toboka hivyo. Basi hata mkienda kuomba jameni, mnakuwa hata simati. Eh? Kujiaibisha tu sasa. Ndio wajue kwamba una shida sana. Kwamba amechanikiwa na nguo, ngoja tu tumpe hata hiki. Kwenda kujitengenezea umasikini tu.
Basi sawa mama mdogo, mimi naenda baadaye.
Haina shida. Haya. Safari ina usalama kweli hii? Hii kuna jambo hapa. Hapa nikizubaa napigwa. Lazima nifanye kitu. Na kama sio kufanya kitu, ila nitamweza kweli. Bora nijiondoke zangu mimi Mwanza. Niende kabisa. La sivyo hapa kuna jambo. Hapana.
Nilizaliwa bila bahati, maisha yamenichoma taratibu. Taa ndiyo shule yangu, chupa ndizo riziki yangu. Mama yangu.
Mahaba, hujambo?
Jambo, vipi hali?
Ah, salama kabisa.
Ah, sijui nimemkuta Modric.
Mudrik ametoka kidogo.
Ndio.
Mimi nina safari zangu, naenda mkoani Mwanza. Wewe kaa tu hapo, achelewi kurudi.
Ah.
Msubiri.
Nika hapa nje.
Achelewi haya.
Ah, sawa.
Sawa.
Habari yako?
Salama, za kwako?
Salama. Ni mara ya pili leo tunakutana. Kwani wewe ni nani?
Kama nilivyokuambia hapo awali, naitwa Queen.
Sasa Queen, wewe unanifahamu?
Najua kila kitu kinahusiana na wewe na familia yako.
Sawa. Unaishi wapi?
Usitaki kujua mimi naishi wapi. Kinachotakiwa sasa hivi ni mimi na wewe kwenda mpaka nyumbani kwenu ili niweze kumsaidia mama yako. Maana ugonjwa anaoumwa mamako sio wa kawaida kabisa.
Unanichanganya na nashindwa kuelewa. Umejuaje matatizo ya familia yako?
Mama yako anajua kila kitu na anaficha, ndio maana anaumwa. Na hata mama mdogo wako yeye sio mtu mzuri kabisa.
Sawa. Mimi nitakuamini vipi?
Naomba uniamini, nataka nikusaidie. Naomba tuongozane mimi na wewe mpaka nyumbani kwenu kumsaidia.
Sawa, nimekuelewa. Ndio.
Nashukuru kwa kuniamini.
Kama nuru ya asubuhi, tabasamu lake likanifanya nisahau huzuni. Mikono yake ilinifanya niote ndoto, lakini ndani yake palikuwa na moto.
Kuna nini kwani? Basi umekuwa umenishtua sana.
Mimi bwana kesho kutwa nilikuwa narudi shule.
Sasa unaondoka Lichi. Mimi nitakuataje sasa? Wakati uko unakwenda uende na chochote wala simu wala nini.
Unipata utanipata. Nitaongea na mzee pale atanipata kifungu chake kile kidogo. Mimi nitakificha ficha nitaenda nacho hivi hivi.
Lakini Lichi, unapoondoka hivyo unajua mimi utaniachaje kwani? Na unajua kabisa mimi nimekuzoea.
Hilo nalijua. Hata mimi nimekuzoea sana. Na sasa nataka kwenda. Nitakuwa nakuanza kila siku. Hivyo nisubiri tu mpenzi wangu utarudi.
Sawa. Lakini ndio hivyo mimi nitaboeka mwenzio.
Sijali, nakuamini. Nakupenda pia.
Napenda sana. Haba. Sawa.
Bye.
Bye.
Mama, mama, mama. Nimechoka kupigana na moyo wangu, mapenzi yamenifanya nione giza. Nimesimama kwenye njia mbili, nilitembea mitaani nikiokota chupa ili mama yangu apate chakula. Tabasamu lake lilinipa nguvu hata nikiwa sina kitu mfukoni.
Steve.
Modi. Vipi mzee?
Karibu sana ndugu yangu.
Bwana nashukuru kaka.
Umefikaje hapa?
Ah bwana, nimeulizia ulizia. Nikaelekezwa. Nikawa nimefika ya.
Ah, aise. Karibu sana.
Kwa nashukuru sasa.
Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana kaka.
Nimefurahi kuona.
Hata pia.
Haya bwana.
Sawa.
Sasa ngoja nimuingize mgeni ndani alafu nakuja.
Haina noma, mimi niko hapa.
Haya. Ah, Steve. Ah, niambie ndugu yangu.
Kama kama.
Niambie ndugu yangu.
Sasa mimi nashukuru sana, nashukuru sana.
Nimefurahi sana kukuona.
Asante sana.
Ah, lakini mbona umefikia nje?
Ah, wakati nafika nilikutana na Maza anatoka nje na mabegi. Akanambia sijui ni mamako mdogo anaenda mkoani.
Inamaanisha mama mdogo ameondoka?
Ah, kwani hajakupa taarifa?
Hapana. Labda atakuwa amemwaga mama ndani.
Ah, kuna mtu ndani?
Ndio, mamangu yuko ndani, ni mgonjwa sana.
Ah, pole sana, sumbuliwa na nini?
Asante. Na ndio aliyofanya mimi niondoke mjini na kuja nyumbani.
Okay.
Ana muda mrefu kidogo yuko kitandani.
Ah, anasumbuliwa nini? Maradhi gani hayo ndugu yangu?
Kiukweli hata sielewi shida ni nini. Lakini umemwona huyu binti nimekuja naye hapa?
Ndio.
Huyu binti bwana amekuwa akinitokea mara kwa mara.
Sawa sawa.
Akidai kwamba anahitaji kunisaidia. Anajua matatizo ya mama yangu. Leo asubuhi nilipoenda kwenye harakati zangu, nikawa nimekutana naye.
Ananiletea hizi habari. Ndio nimeamua kumleta nyumbani. Sasa sijui unanishauri.
Unajua nini mwangu? Kwenye maisha Mungu pia hutumia watu wake. Sawa? Mungu hutumia watu wake ili wewe kufanikisha jambo lako. Pengine katumwa na Mungu. Wewe mpe nafasi. Kama alisema anaweza akamsaidia mama yako, mpe nafasi, pengine ute malaika huyo.
Steve, mimi naamini hivi vitu vilikuwaga zamani huko sasa kina Isa kina nani.
Naam.
Hivi sasa hivi kweli kuna malaika dunia hii?
Wewe mpe nafasi. Kama unakutana naye kila mara na anakwambia anaweza akamsaidia mama yako, wewe mpe nafasi, pengine anaweza akamsaidia kweli.
Mimi nimemwamini ndio maana yuko hapa. Naomba tuingie ndani tukaone nini anafanya.
Basi haina shida mwana.
Karibu.
Asante.
Ni mapenzi ya mauti, ni raha au sumu tamu. Alikuja kama nuru ya asubuhi, tabasamu lake likanifanya nisahau huzuni. Mikono yake ilinifanya niote ndoto, lakini ndani yake palikuwa na moto.
Kwanza Queen, niseme karibu sana, hapo ndo nyumbani kwetu.
Akanishika kwa
Lakini kingine niseme tu shukrani sana kwa msaada wako. Asante kwa kumfanya mamangu kurudi tena.
Usijali Modric. Mimi nipo kwa ajili ya kusaidia binadamu na watu wengine wanaoteseka kama wewe.
Sawa, lakini Queen, tafadhali natamani sana kukujua. Natamani kujua wewe ni nani, unaishi wapi.
Usijali Modric. Hivi karibuni utanifahamu na utapajua ninapoishi.
Sawa, unajua wewe ni mtu mwema sana. Na mimi huwa napenda sana kuwa karibu na watu wema. Hivyo nilitamani sana nikufahamu.
Usijali. Ila nikushauri kitu. Kwa sasa hivi unatakiwa uwe makini sana, kwa sababu umeharibu sana mipango ya watu wabaya. Kwa hiyo usipende kufanya vitu ambavyo huvijui. Unatakiwa ufanye kitu ambacho unakifahamu na unakijua.
Sawa, nashukuru kwa ushirikiano wako. Mungu akubariki sana.
Usijali. Nikutakie maisha mema.
Asante, nawe pia.
Nilizaliwa bila bahati, maisha yamenichoma taratibu. Taa ndiyo shule yangu, chupa ndizo riziki yangu. Mama yangu kitandani analia, macho yake yamejaa maumivu. Nimejaribu kupambana.